Fanya hizi shughuli za ufugaji nyuki kama alivyosema aliyetangulia hapa, zinasaidia kuongeza kipato, ikiwa ni sehemu pia ya kuzuia uharibifu wa mazingira. Namna gani? Kwa mfano, mtu anayefuga nyuki baada ya kwenda kulima kwenye vyanzo vya maji akapata mboga mboga zile akauza, akaharibu na vyanzo vya maji, badala yake sasa anakuwa na mizinga yake, anafuga nyuki, anavuna asali, anauza, anapata pesa. Kwa hiyo hiyo sasa inamuondolea kwenda kufanya shughuli zingine za uharibifu wa mazingira kama vile kukata miti na kuchoma mikaa, lakini badala yake anakuwa na hiyo shughuli mbadala. Kwa hiyo hata sisi serikali pia tunasisitiza kuwa na hizo shughuli, na tunafurahi au tutoe shukrani kwa wenzetu wa NADO ambao wanaiunga mkono serikali kwa maana kuonyesha hizi jitihada za kukabiliana na hii hali ya mazingira ambayo imebadilika sasa. Wote tumeona ni mashahidi. Mvua sasa zinyeshi kwa mtiririko ambao ni wa kawaida, zinanyesha kidogo au zinanyesha sana, wakati fulani hazinyeshi kabisa. Hii yote inatokana na uharibifu wa mazingira. Na uharibifu wa mazingira unatokana na hasa hasa na shughuli za kibinadamu na sisi wenyewe. Unaweza kukuta watu wamekata miti mingi sana, eneo limekuwa wazi, watu wamelima kwenye vyanzo vya maji, maji yanakuwa hayapo, watu wamelima sehemu zile za miteremko, wamesababisha mmomonyoko wa udongo. Sasa ili kupunguza hizi shughuli zote hizi, lazima shughuli za uhifadhi wa mazingira ziimarishwe kwa kupanda miti, kufanya shughuli zile rafiki na mazingira, zote tunafanya. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kuitikia huu wito wa kufanya hizi shughuli.
Naitwa Faraja Maguu, nafanya kazi na shirika la NADO, ni afisa masoko. Kupitia huu mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tunafanya kazi na wafugaji nyuki, na kama shirika la NADO tumejipanga kuwaunganisha wakulima wafugaji nyuki na masoko, kwani mpaka sasa wafugaji bado wanafuga kiholela, uvunaji wa asali bado wanavuna kwa kutumia moshi, ambapo tumeshindwa kuwaunganisha na masoko kwani asali haina ubora. Lakini kupitia huu mradi tunalenga kutoa mafunzo ambayo itawasaidia wapate asali bora ili tuweze kuwaunganisha na soko waweze kuuza asali waweze kuuza asali kwa bei nzuri.
Vipi uhitaji wa soko likoje?
Uhitaji ni mkubwa, lakini kwa kipindi hichi ambacho wafugaji wameendelea kufuga, asali yao ilikuwa haina ubora. Lakini mpaka sasa tunaamini tukiendelea kutoa mafunzo wakulima watapata soko zuri kwa bei nzuri.
Una kipi cha kuzungumza na wana Wanging'ombe, lakini mkoa wa Njombe kuhakikisha kwamba tunahamasika na ufugaji huu wa nyuki?
Napenda kuambia wana Wanging'ombe, kwani sasa hivi tumeona zaidi mabadiliko ya tabia nchi, kila mmoja ameona mvua zinanyesha hazieleweki kwa vipindi ambavyo havieleweki. Kwa hiyo napenda kuwashauri wafugaji nyuki waendelee kutumia mafunzo ili waweze kupata mavuno mengi pamoja na asali ambayo ina ubora, lakini pia wana Wanging'ombe tuendelee kutunza mazingira ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Ernest Ng'umbi, ni afisa utawala wa shirika la NADO. Siku ya leo tumeweza kugawa mizinga 50 kwa kikundi cha Mkombozi kutoka kijiji cha Usuka wilaya ya Wanging'ombe. Tumegawa mizinga hii ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Baada ya kufanya utafiti kwa kushirikiana na wakulima, tukatambua kuna mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababishwa na shughuli za kila siku za binadamu, ikiwemo kupanua mashamba ya kilimo, lakini pia na ongezeko la watu. Sasa shughuli hizi zimeleta madhara kwa shughuli za kilimo na kiuchumi kiujumla, ikiwemo mvua zisizokuwa na mpangilio, lakini pia ongezeko la joto ambalo linasababisha mlipuko wa magonjwa na wadudu kwenye mazao, mifugo, hata kwa wanadamu. Hivyo kupunguza madhara yanayotokana na majanga haya, tumekuja na mikakati mbalimbali ya kukabiliana nayo. Moja ya mkakati ni kuhimiza jamii iweze kufuga nyuki ili waweze kupunguza adha za ukataji wa miti ovyo, lakini pia nyuki watapata ajira, lakini pia nyuki wataweza kupata mazao mbalimbali na kuuza na kujiongezea kipato katika ngazi ya kaya na taifa kiujumla. Mizinga hii Tumeshirikiana na Chuo Kikuu cha SUA ambao wao tulifanya utafiti wa awali kujua hali halisi iliyopo kwa jamii, lakini pia tunashirikiana na Shirika la Maendeleo ya Kilimo na Misitu.
Vitu vingine tutauza asali. Hii asali itatusaidia katika mambo mengi. Vile vile hii mizinga kama alivyozungumza afisa nyuki ni kwamba inasaidia kutunza misitu. Ukishaweka mzinga, msitu ule ukiwa na nyuki hakuna mtu anayeweza kukata.
Shughuli ina tija kiasi gani na watu wanaichukuliaje mnavyoifanya kwa mtaani?
Kisheria watu wengi bado elimu bado ndogo. Wanaona kama ni kazi ambayo haina faida, lakini kwa mimi ambaye nimeizoea, nimejua kwamba hii ina faida. Inaleta faida kubwa, na nataka nijitahidi niwaelimishe watu wengine watambue kwamba ufugaji wa nyuki unalipa.
Na mnakutana na changamoto gani kwenye shughuli?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu wadudu mbalimbali, wadudu waharibifu, kwa mfano panya, mchwa, kuna siafu, hizo ni changamoto. Na panya akishaingia kwenye mzinga inamaanisha nyuki hawezi kuingia mule.
Na mnahitaji elimu gani ili muweze kufuga kisasa na muweze kuzalisha au kulina asali yenye ubora? Kwa sababu tumezungumza na afisa hapa, anasema wengi mnapata asali lakini haina ubora ule unaotakiwa. Shida kubwa ni nini?
Shida iliyopo sisi ni wafugaji ambao kwa tunafuga kienyeji. Hatuna uzoefu wa kufuga kitaalamu. Tunachohitaji, tunahitaji elimu, tupewe elimu zaidi. Vile vile tunapolina huwa tunatumia moto. Vile vile tulikuwa tunaomba watu wa NADO kwamba tusaidie na mavazi yale ya kuvaa wakati tunalina asali ili tupate asali ambayo iliyo bora.
Lakini unaiambia nini jamii kwamba kuna haja ya kufanya shughuli hii,
Jamii naiambia hebu ione hili swala sio swala la utani. Hili swala ni swala muhimu, ni swala nyeti ambalo linaleta kipato. Na asali ukishaipata unauza asali, kwa sababu kwanza mizinga yenyewe kwanza ukishaiweka porini sio sawa kwamba umelima shamba umetanua shamba kwamba unaenda kupalilia palizi sijui nini, hapana. Ukishaweka porini kazi yako ni kwenda kuikagua kwamba vipi imekaeje, basi unaendelea shughuli zingine.
kwamba haina gharama kubwa?
Wala haina gharama kubwa. Gharama tu ni kuitengeneza mizinga basi. Ukishaitengeneza ukishaiweka porini kazi yako ni kuitembelea tu basi.
Kwa hiyo ni tofauti na ufugaji wa kuku au kitu kingine chochote.
Kuku lazima utafute madawa, si chakula, sijui sasa nyuki chakula unatafuta wewe wenyewe.
Nikushukuru sana.